Kambi la vijana NGBF 2024.
Nitakwenda na Yesu bila kuogopa.
Ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2024. Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, wanaokuletea matangazo haya ni JHOPE Media.
Natumai tumebarikiwa na kipindi chetu cha Zaburi za Sifa.
Kipindi hicho kizuri, natumai ndugu mpenzi mtazamaji unaendelea kubarikiwa na vipindi vyetu vya siku ya leo. Kipindi kigani kinakubariki sana?
Kipindi kinachonibariki kwa kweli, nimevutiwa na kipindi cha ishara.
Ishara, wanaoimba kwa ishara, Bwana awabariki sana.
Kimenibariki sana.
Na kipindi kinachokuja kwako hivi sasa, ndugu mtazamaji wetu na msikilizaji, ni kipindi kizuri cha Hotuba Kuu.
Amina. Karibu kusikiliza hotuba ya leo. Je, unabarikiwa na Bwana?
Ndiyo somo letu la siku ya leo linasema, je, ulishawahi kupigana na Mungu?
Umewahi kupigana na Mungu?
Hapana. Pastor Samuel Robert yeye atakuja kutujuza na kutuambia, je, ulishawahi kupigana na Mungu?
Umepigana kwa namna gani?
Na aliyekuletea fungu kuu anaitwa Baraka Mkama, lakini ombi limeletwa na Diana Maulidi.
Amina sana, barikiwa.
Na kwa niaba ya wote wanaofanikisha matangazo haya, langu jina ni Yeremi Bryson, niko na Rebecca Amon.
Tuendelee kubarikiwa.
Karibu.
Amina.
Tazameni Bwana Mungu yu aja kama shujaa, na ujira wake mkononi kumlipa kila mmoja kadiri alivyotenda. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Vurugu ijapozidi watu wa Mungu kuteswa, kamwe hawatahofu chochote. Yesu yu pamoja nao hadi mwisho wa dahari. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Tazama naja upesi, shika sana ulicho nacho, sije mtu twaa taji yako, nawe ukabaki mtupu, kakosa uzima milele. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, tatawala na Yesu. Nitakwenda pamoja na Yesu bila hata kuogopa. Taji nzuri huko yaningoja, Tatawala na Yesu.
Kambi la mafunzo NGBF 2024. Tuketi tafadhali. Ni kweli tunapaswa kwenda na Yesu bila kuogopa. Ukienda na Yesu kwa kuogopa, utakuwa peke yako. Mungu anahitaji tuwe majasiri. Mungu hajawahi kutuumba na roho ya unyonge, roho ya kuweweseka, roho ya kuogopa. Mungu anataka tuwe majasiri. Majasiri wametajwa, wako majirani zetu majasiri wengi katika Biblia, na hawa wote wanatutia moyo mchana wa leo kwamba tuendelee kumtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru pia Mungu wa mbinguni kwa uwezo wake, na ameweza kutupatia manyunyu haya, na anahitaji pia tuwe majasiri. Haleluya. Haleluya. Nitasoma fungu letu litakalotuongoza katika ibada ya leo. Nishukuru pia kwaya zote ambazo zimeimba. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uimbaji, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji ambao tuko pamoja hapa. Mchana wa leo natamani niguse kitu kidogo kwa dakika chache kisha nitawaacha. Mnakumbuka? Natumia muda mrefu? Hapana. Natumia muda mfupi sana kwa neema ya Mungu. Tuombe. Baba mwema, ninakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Na kama utahitaji tufupishe somo hili, tunaomba pia mvua isiwe kubwa. Tunaomba kwa neema yako ya kwamba uwe pamoja nasi, usituache. Wengine hapa wanaweza wakajaribiwa kutosikia neno lako. Tupatie ujasiri wa kuweza kukuelewa, e Mungu, katika jina lako Yesu, amen. Katika kitabu cha Mwanzo 32 kuanzia mstari wa 22 inasema, usiku ule Yakobo akaamka akawachukua wake zake wawili, watumishi wake wawili wa kike na wanawe 11, na akavuka kivuko cha Yabok. Baada ya kuwavusha ng'ambo ya kijito, alivusha pia mali zake zote. Kwa hiyo Yakobo akaachwa peke yake, na mtu mmoja akashikana naye mweleka mpaka mapambazuko. Yule mtu alipoona kuwa hawezi kumshinda, aligusa kiungio cha nyonga ya Yakobo. Kwa hiyo nyonga yake ikateguka wakati alipokuwa akishikana mweleka na yule mtu. Ndipo yule mtu akasema, niache niende, kwa kuwa ni mapambazuko. Lakini Yakobo akajibu, sitakuacha uende usiponibariki. Yule mtu akamuuliza, jina lako ni nani? Akajibu, Yakobo. Ndipo yule mtu akasema, jina lako halitakuwa tena Yakobo, bali Israel, kwa sababu umeshindana na Mungu na watu pia, nawe umeshinda. Yakobo akasema, tafadhali niambie jina lako. Lakini akajibu, kwa nini kuniuliza jina langu? Ndipo akambariki huko. Kwa hiyo Yakobo akapaita mahali pale Penieli, akasema, ni kwa sababu nimemwona Mungu uso kwa uso, na bado maisha yangu yameokoka. Jua lilikuwa linachomoza, Yakobo akaondoka Penueli, naye alikuwa akichechemea kwa sababu ya nyonga yake. Pastor.
Kuna wakati Mungu anahitaji tuwe majasiri. Nawapenda hapa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki mnaoendelea kuvumilia. Unaweza ukatamani uchague uzaliweje, lakini sio chaguo lako. Kuzaliwa, kila mmoja wetu amezaliwa na hakuna ambaye alipangiwa uzaliwe katika familia fulani. Hakuna aliyechagua kwamba nizaliwe katika familia ya kitajiri au ya kimaskini. Hakuna ambaye alipanga nizaliwe katika familia ya wasomi au kwa wasiosoma. Ni Mungu ndiye ambaye ameamua tuzaliwe huko. Japokuwa unaweza ukachagua kuzaliwa kwa mara ya pili. Yakobo alizaliwa katika familia fulani kama sisi sote ambavyo tumeweza kuzaliwa katika familia fulani. Na alizaliwa kama sisi, akatokea katika familia kama sisi, na akaweza kurithi vinasaba DNA kutoka kwa waliomtangulia. Hata jina lake linaleta shaka kwa Ukristo, kwa sababu jina Yakobo limetokana na mzizi unaoitwa Lakov, na hiyo maana yake ni sapranta, au ambaye anashika visigino cha mwenzake. Ni mtu ambaye anapenda kuchukua vitu visivyo vyake. Jina hili lisingefaa katika ushirika, kwa sababu maana yake ni mdanganyifu. Maana yake ni mtu anayependa kuchukua vitu visivyo vyake, anaweka mkono katika vitu visivyo vyake. Yakobo alirithi roho ya namna hii kutoka kwa waliomtangulia. Alirithi roho hiyo ya udanganyifu, roho ya uongo kutoka kwa babu. Unasemaje pasta, kwa babu? Ndio. Abrahamu alikuwa na changamoto ya uongo, aliweza kudanganya, lakini pia Isaka aliweza kudanganya vile vile kama baba yake Abrahamu alivyodanganya kule Misri. Na hivyo Isaka akampata mtoto anayeitwa Yakobo, akaamua kumpatia jina la namna hiyo hiyo kabisa. Kwa nini? Ni kwa sababu waliona jinsi ambavyo alizaliwa. Alivyozaliwa aliweza kushika kisigino cha kaka yake Esau. Kwa hiyo kwa mara nyingine tunaanza kuona ya kwamba Yakobo alikuwa anashika vitu visivyo vyake. Sura inayofuata inaonyesha ya kwamba Yakobo alikuwa amekaa anapika chakula chake cha dengu, na kaka yake akawa ametoka msituni mbali kuja, na alikuwa siku hiyo amekosa mawindo. Alipokuwa amefika eneo lile, akamkuta mdogo wake akiwa anakalangiza vitu. Huyu Doto anakalangiza dengu na inanukia kwa sababu alikuwa anajua kupika. Na ndipo akafika akasema, ndugu yangu naomba chakula. Akasema, unataka chakula? Ndio. Unataka chakula kizuri? Ndio. Basi nipe, niapie jina wewe, mimi niwe mtoto wa kwanza, mimi niwe kulwa, wewe uwe Doto. Akasema, bwana, kwani chakula kina shida gani? Wewe mimi nipe chakula alafu mimi nakubariki. Akasema, nibariki kwanza. Yakobo akapiga magoti. Esau akaweka mikono yake juu yake, kisha akakana kwamba yeye sio mtoto wa kwanza, akampatia mibaraka yote kwamba yeye ndio kidume, yeye ndio mtoto wa kwanza wa kuzaliwa. Alivyomaliza, yeye akachukua sahani yake akala msosi. Sura inayofuata inaonyesha tena kwa mara nyingine Yakobo anapenda kuchukua vitu visivyo vyake. Ilikuwaje? Ilikuwa kwamba baba yake Isaka alikuwa amefikia hatua ya uzee kiasi kwamba alikuwa anahisi anakufa. Kwa hiyo akataka kuweza kumbariki huyu kijana mkubwa aliyekuwa anampenda. Na hivyo mama akasikia wanazungumza, akamwambia nenda kapate mnyama alafu uje uweze kunichinjia, unipikie kwa namna ile ninayoweza. Ndio maana nawaambia nyinyi wazazi, msibague hawa watoto kule nyumbani. Msibague kwamba huyu ni wa kwangu, huyu wa kwako, kisa huyu pua imeendana na wewe, huyu mdomo umeendana na wewe. Hivyo vitu havifai. Na unajua Esau akawahi kwenda.
Mama kamuita Yakobo, wakapanga mpango wa kuchukua nafasi hii. Japo Yakobo alikuwa muoga, lakini alikuwa anatamani kwamba yes, tayari ni wa kwanza. Na hivyo wakaweka vitu vya bandia, akaweka manyoya ya bandia. Na kwa sababu gani? Uongo upo kwenye familia. Kama baba anao na mama pia anao. Kwa hiyo mama pia akaweka uongo, na anapokwenda Yakobo, baba anamuuliza wewe ni nani? Mbona umewahi? Anasema Mungu amenijalia. Ni uongo mwingine. Alafu anamwambia unaitwa nani? Akasema mimi ni Esau. Anasema sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Ni uongo tayari uko kwenye familia. Yakobo akachukua mbaraka ambao sio wa kwake, na kisha alivyomaliza kaka yake akaja akalalamika, lakini tayari mbaraka umekwisha kwenda. Sura inayofuata anakimbia, anatoroka kutoka pale Beersheba kwenda kwa ndugu yake mbali kabisa, takribani maili 500 mpaka 560, ni sawa sana kilomita 800 mpaka kilomita 900, mwendo unaochukua wiki kadhaa kwa mguu. Akakimbia kwa sababu hakuwa tu na tatizo la kubeba vitu visivyo vyake, lakini alikuwa pia mwepesi kukimbia, mwepesi kutoroka. Akaenda ujombani kwa mjomba wake Labani. Labani akampokea. Alipoishi pale akatamani kumuoa binti anayeitwa Raheli. Raheli akasema mna tatizo, fanya kazi miaka 7. Akachunga kondoo pale miaka 7. Ilivyoisha usiku alipopewa kwenye ndoa yake, alivyoenda kulala, kuamka anamkuta Lea. Lea tena. Lea manake gazelle, ni mnyama mzuri wa porini, lakini Yakobo alikuwa hajampenda. Akaweza kulalamika, akadanganywa pia. Kwa sababu gani? Uongo hauishii kwa baba, uongo hauishii kwa mama ambaye ni Rebeka, uongo upo kwa mjomba ambaye ni kaka yake na mama yake. Yeye pia akamdanganya, na ikawa tena ni uongo juu ya uongo. Baada ya hapo akasema namtaka Raheli. Akasema inabidi utumike tena miaka 7 ndio mshahara wako. Lakini alivyokuwa anakwenda akaamua kujitenga Yakobo, akasema nakwenda polini mbali, mwendo wa siku 3. Ndipo akauliza Labani, akamuuliza unataka nikupatie mshahara gani? Yakobo alivyoangalia akasema mshahara wangu natamani uwe mbuzi na kondoo wenye mabakabaka, wenye madoadoa, wenye marakaraka. Akasema Labani alivyoangalia akaona hao ni wachache sana, akasema sawa, nenda. Akaamua kwenda. Alipofika kule porini, Yakobo tena, kwa sababu mnakumbuka tabia yake, mnakumbuka mwongo, anachukua vitu visivyo vyake. Akafanya tena uchawi, akachukua fito 3, kwanza wa mlozi, wa pili mlubu na mbichi, wa tatu mwalamoni. Akaibambua, kuibambua ni kuichana, kisha akaweka kwenye sehemu ambapo wanakuja kuchota maji, kunywa maji wale wanyama, akawa ameisha. Wanapokuja wale wenye afya anaiweka, wanapokunywa wale wanaiangalia, wanapata ujauzito, wanaenda kuzaa wanyama wenye rangi zile zile. Akiona dhaifu anaitoa, wakija wenye vilema anaitoa, wakija wenye afya anaweka. Kwa namna hiyo akapata kondoo wengi, akapata mbuzi wengi, akapata wanyama wengi. Kwa mara nyingine tunaona anachukua vitu visivyo vyake. Rafiki zangu, kufanya hiyo summary yote ikae vizuri katika kichwa chako, tunakuja katika Mwanzo 32. Kwa maana sasa Esau anagundua sehemu ambapo Yakobo amejificha, na kwa sababu hiyo anaamua kujipanga kwa ajili ya kwenda kuonana naye. Yakobo alipopata taarifa, wachungaji wake wakamwambia kwamba kaka yako anataka kuja kukulaki. Hapo ndipo tunapoanza kuona matatizo. Na swali letu ni hili: umewahi kupigana na Mungu? Umewahi kupigana na Mungu? Umewahi kupambana na Mungu wako kwa namna fulani?
Nataka nikupatie picha hii ya kimawazo ambayo utakuja kuelewa ni kwa namna gani tunaweza kupambana na Mungu aliyetuumba, Mungu aliyetukomboa, Mungu anayetutunza, Mungu anayetulinda, Mungu anayetuongoza. Yakobo anaanza kukutana na hukumu akiwa tayari amepoteza miaka 20 mbali na kaka yake, mbali na mtu ambaye alimdanganya. Na hivyo kwa sababu hiyo anaamua kuondoka, anabeba zawadi, anawatenga kundi la kwanza, anatenga kundi la pili, anatenga kundi la tatu, na anapeleka na zawadi. Zawadi haziwezi kuondoa hasira, rafiki yangu. Zawadi haziwezi kuondoa matatizo uliyoyatenda kwa muda wa miaka 20. Na kwa sababu hiyo anaamua kuvuka katika mto unaoitwa Yabok. Mto huu ulikuwa una mapango, wezi walikuwa wanakaa pale kukaba na kufanya mambo yao, lakini Mungu ni wa neema, aliwavusha salama bila kuweza kukamatwa. Kisha akarudi akaamua kukaa ng'ambo ya mto peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kukaa peke yako sehemu? Hapo ndipo Mungu anapokuja. Hapo ndipo Mungu wetu anapotujia. Nataka niwatie moyo wanakambi wenzangu, nataka niwatie moyo washiriki wenzangu ya kwamba katika maombi yanayojibiwa sana ni maombi unayobaki peke yako na Mungu. Haleluya. Achana na maombi ya public, haya ni ya kawaida sana haya. Yanatujenga pamoja, kutuonyesha sisi ni wamoja, tuonyesha kwamba ni familia moja. Lakini maombi yenye dhati yanayomleta Mungu ni maombi ya ubinafsi, maombi ya kukaa peke yako, maombi ya kumlilia Mungu, maombi ya kulalamika, maombi ya kukaa na kumuuliza maswali ili Mungu akujibu. Yakobo akiwa peke yake akaomba ombi katika Mwanzo 32 mstari wa 9 mpaka wa 11, maombi yaliyobadilisha maisha yake. Maombi haya aliomba ombi anayosema, niokoe na mkono wa ndugu yangu Esau. Hebu tuombe wote, twende. Niokoe na moyo, Na mkono, twende. Niokoe na mkono wa ndugu yangu Esau. Ushawahi kuomba ombi la kuokolewa? Wengi wetu tunadhani ukiomba hivyo ni rahisi tu. Mungu huwa anakuja kujibu kwa namna tofauti. Aliomba niokolewe na Mungu akamsikia. Mungu anapokuja kumjibu ombi lake, Yakobo anapambana na Mungu. Yeye anadhani ni Esau, yeye anadhani ni adui yake, kumbe ni Mungu mwenye upendo anayekuja kuleta majibu. Ndio maana nauliza, umewahi kupambana na Mungu? Umewahi kupigana na Mungu? Mungu anataka kukujibu, unasema Baba, Baba, naomba sasa nipate mchumba. Mungu anakuja ili akujibu kwa uchumba, unaanza kupambana naye, unaanza kujibu vibaya. Utaolewa lini? Utaolewa lini? Unaleta dharau, unaangalia, unapiga jicho chini mpaka juu. Utaolewa lini? Mungu anakuletea mchumba, unasema huyu naye angalia cha kichabengo huyu. Yaani unamchamba, yaani unamwalibia. Unafikiri utaoa lini? Kidevu chako kitaendelea kuwa kigumu, utatumia viwembe na viwembe, lakini utaendelea kuwa hivyo, hutaoa. Mungu niokoe, na Mungu anakuja kukuokoa. Yakobo anapoomba ombi la kuokolewa, Mungu anakuja kumjibu, yeye anapambana naye. Kwa nini? Mungu aligundua adui ya Yakobo sio Esau, ni Yakobo mwenyewe. Yakobo alikuwa na ubinafsi, Yakobo alikuwa ni mwizi, Yakobo alikuwa ni muongo, Yakobo alikuwa anachukua vitu visivyo vyake, akataka amuokoe kutoka ndani yake. Wewe unaweza ukasema shetani ni adui yangu. Wakati mwingine shetani sio tatizo, tatizo ni wewe.
Tatizo ni wizi wako, tatizo ni kijicho, tatizo ni uchokozi, tatizo ni uzinzi, tatizo ni uongo. Na Mungu anakuja, anataka akuokoe, usipigane naye. Haleluya! Kubali ubadilike, kubali usaidiwe. Na unaweza ukadhani hapa tatizo ni mvua. Tatizo sio mvua, tatizo ni kichwa chako. Haleluya! Mawazoni weka hakuna mvua, mawazoni weka nina Mungu hapa. Amen. Mungu anapokuja kupambana naye, kumsaidia Yakobo, anazoea, anapambana. Na unasema pastor, alipambana mpaka asubuhi, ilikuwaje? Hata mimi sijui. Mungu ni wa neema sana, anaweza kukupa nguvu za kuendelea kupambana naye mpaka asubuhi. Haleluya! Mpaka asubuhi. Na amezoea kuweka mikono kwa sababu alikuwa na nguvu, alikuwa anapambana, akienda hivi Mungu akimfanya hivi na yeye anaenda hivi, akifanya hivi na yeye anaenda hivi, akifanya hivi anaenda hivi, wanaenda tu mpaka asubuhi, mieleka usiku mzima wanapambana. Ulishawahi kuomba usiku mzima wewe? Au maombi yako ni ya kijicho, unasema tu Baba katika jina la Yesu naomba ubariki, amen. Hata sekunde hazifiki. Lakini ukiwa mbele za watu unaanza kusimulia kwenye ombi, Baba uliyewavusha bahari ya Shamu. Ndio aliwavusha. Unamsimulia nini? Katika jina la Yesu tuwe tunaomba usiku mzima. Haleluya! Omba, omba, na sio unahesabu masaa. Omba tu kwa dhati. Ukishamaliza unatulia hapo hapo, usikie majibu ya Mungu. Haleluya! Yakobo akiwa pale, Mungu akaona imetosha na akaamua kumtengua kidogo kwenye paja, nda akamgusa. Bwana Yesu asifiwe. Emsema akamgusa. Alivyomgusa Yakobo, mguu ukawa una nguvu. Badala ya kushika vitu visivyo vyake, sasa anaomba mbaraka. Sasa akamwegemea Mungu. Haleluya! Mungu akitaka kukusaidia anajua namna gani. Anaweza akakuacha tu ukapambana ukapambana, anakuangalia tu. Na unajua nilikuwa naangalia, mimi wanapenda pia, nilikuwa napenda kuangalia ngumi. Nampenda mwana masumbwi aliyekuwa anaitwa Muhammad Ali. Muhammad Ali anaweza akakufanya kana kwamba unampiga. Yaani utatumia nguvu zako, utampiga, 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 kumbe yeye anakwenda na wewe, anataka tu utumie nguvu zako zote. Na anaweza akaweka hivi, unadhani unampiga, kumbe umpigi, ila anazuia, anakwenda anakwenda. Wewe utashangiliwa na watu, hey, piga huyo, piga, piga, ndio, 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 ndio. Wewe baadaye muda ukifika, anajua namna ya kukudusua kidogo tu. Nda anakupa amba kati, anakupa huku kule. Ndivyo Mungu anavyofanya. Yaani wewe utaendelea tu, muda ukifika atakugusa. Haleluya! Mwambie Mungu, nibariki leo, niguse leo. Mungu atakugusa. Haleluya. Alivyomgusa Yakobo akaanza kuweweseka. Mungu akamuuliza, akamwambia niache niende. Akasema hapana, hapana, uniachi mpaka umenibariki. Haleluya. Sasa anaomba mbaraka. Haleluya. Mwizi huyu anaomba mbaraka. Haleluya. Mchukua vitu visivyo vyake anaomba mbaraka. Haleluya. Akamwambia unaitwa nani? Akasema unaitwa nani? Hebu taja, alikuwa anasema anaitwa nani? Kwa mara ya kwanza Yakobo anasema ukweli. Mara ya mwisho alipoulizwa wakati wa giza kama hili, alisema anaitwa nani? Esau. Ukishabarikiwa utasema ukweli. Haleluya. Naongea na wewe mwongo. Ukibarikiwa na Bwana katika mkutano huu utasema ukweli. Haleluya. Akasema Yakobo, akasema kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Haleluya.
Unajua wengi tuna majina ya ajabu hapa. Kichogo, Andunje, nani Nyamkeno, sijui nini Masatu na kadhaa. Hayo ni majina tuliyopewa kwa sababu ya wazazi wetu walivyotuona. Sijajua hata nguli maana yake nini. Sijui ugumu, sijajua. Lakini haya ni majina tu tumepewa na wazazi. Ukizaliwa ukati unasema huyu anaitwa Ondeko, Ondeko, Onyango, si nani. Hivyo majina namna hiyo. Lakini Mungu anajua kutubadilisha majina. Haleluya! Kutoka mwizi utaitwa mbarikiwa. Amen. Kutoka muongo utaitwa msema kweli. Amen. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Yakobo sasa anachumbagila. Sijui kama unamuona kwenye mawazo yako, anachumbagila. Badala ya kutembea vizuri, anachechemea. Kwa nini? Mnakumbuka tabia yake nyingine ilikuwa ni nini? Kukimbia. Akimaliza jambo mbio. Mungu akambadilisha. Naomba kila mmoja wetu hapa apate ulemavu wa kiroho utakaomsaidia amtegemee Mungu. Haleluya! Hakuna haja ya kuwa mapepe mbaya umeshakimbia. Mungu ana sababu, anataka akubadilishe, akufanye uwe mtoto wake. Ni heri uvuke kivuko cha kwenda mbinguni ukiwa unachechemea kuliko kutembea miguu haraka haraka kwenda motoni. Yakobo anaondoka sasa, amebarikiwa. Nami ninawabariki kwa jina la Yesu katika mvua hii. Amen. Haleluya. Je, ulishawahi kupambana na maombi unayoomba? Unaomba Mungu akusaidie upate upendo, na Mungu anapokuja unapigana naye. Ulishawahi kupigana naye? Na kutia moyo usipigane naye. Haleluya. Kuanzia leo unavyoomba, hata wewe ulioko nyumbani pale unapoomba maombi haya, usipigane na Mungu katika maombi. Ukishaomba, kubali majibu yake, kubali mwitikio wake, kubali namna ambavyo Mungu wetu anatujibu kwa upendo. Na watia moyo katika jina la Yesu, tukubali ya kwamba Mungu wetu aweze kutujibu na tusiweze kupambana na majibu yetu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mkutano wako uliotuita. Tupo wengi kama Yakobo, na hii ndio inaitwa taabu ya Yakobo. Wengi wetu wanadhani taabu ya Yakobo ni mateso, misumari na kuwekwa gerezani. Si kweli. Taabu ya Yakobo ni dhambi tulizotenda. Tunapoenda kukabiliana na hukumu, tuna mawazo, tuna wasiwasi. Je, Mungu amenisamehe? Je, nimetubu? Ni wasiwasi uliopo kati ya kwenda motoni au kwenda uzimani. Naomba katika jina la Yesu utusaidie wanakambi, utusaidie kama washiriki, utusaidie kama watoto wako, ya kwamba dhambi zetu tuzitubu mapema, tusiingie kwenye tabu hii tunapoenda kukabiliana na hukumu yako. Na kwa namna hiyo utatusaidia. Lakini la pili tumejifunza, Bwana utusaidie tusipambane na wewe katika maombi. Tunapoomba tuokolewe, tunapoomba utukamilishe, tunapoomba utusaidie, tujue kwamba wewe unatujibu kwa namna yako. Na tuko wengi hapa tumepoteza mibaraka, tumeshindwa kuona hili na lile, ni kwa sababu tumeshindwa kuwa na utashi wa kuelewa hivyo ndivyo unavyotujibu. Naomba Mungu wa mbinguni ukatupatie namna ya kuelewa majibu yako, ili ukaweze kutubadilisha majina, ili ukaendelee kutugusa na kutubariki. Tunaomba hayo katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Mungu awabariki sana.
Kabla hatujaondoka kidogo, kuna kishikwambi kimoja kiliwekwa maeneo haya.
Sasa kuna watu huenda wamekichukua kwa bahati mbaya. Ni